Mahali popote pale ulipo unaponitazama na kunisikiliza, basi ni furaha yangu kuwa na wewe katika ibada hii ya siku ya leo na kwa neema zake Mwenyezi Mungu naamini ya kwamba Mungu ataenda kukubariki na ataenda kukunenea kwa njia kubwa. Ningependa tuombe tunapoingia kwa neno na tukaweze kubarikiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Bwana wa majeshi, na kuabudu, ninakutukuza Mfalme. Asante hata ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo na ikabidhi mikononi mwako. Jehova Jireh, nabariki kila mmoja anayetazama, anayesikiliza Mfalme, na hata wote watakayekuja kulipata neno lako. Bwana wa majeshi, na wakabidhi mikononi mwako. Jehova Jireh, utukuzwe na hata uhimidiwe. Nanyamazisha kila sauti zote za kuzimu, ibada zote za sanamu na kila utawala wote wa giza. Natangaza kwamba Jehova Jireh Mfalme haina uwezo na haina mamlaka katika jina la Yesu. Baba wetu umetukuka na hata umeinuliwa. Katika ibada hii Bwana, ukaachilie neema, ukaachilie kibali kwa njia kubwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nabariki neno hili Bwana likapate kuwa la baraka kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana, ukanitumie kama chombo kwa ajili ya ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo Mfalme tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen. Basi karibu sana katika ibada yetu ya siku ya leo, na ninatumai kwamba Mungu wa mbinguni ataenda kukubariki na ataenda kukutenda mambo makubwa. Nataka kufundisha kuhusu weapon that you can use to conquer the Satan, or nine weapon that you can use to conquer Satan. Na utakaposhika hayo mafundisho, naamini ya kwamba itakusaidia na itakuwa ya baraka kwako. Nine weapon that you can use to conquer Satan. Na kwa njia hiyo basi utabarikiwa. Nilikuwa nimekufundisha hapa kwamba njia tisa ambazo ama silaha tisa ambazo shetani hutumia kukushinda. Basi leo nataka nikufundishe na wewe silaha tisa ambayo utakayetumia kushinda huyo shetani. Jambo la kwanza ningependa tuingie katika neno Revelation, not Revelation, I mean Ephesians chapter number 6. Ephesians chapter number 6 as from verse number 13 to number 18. Hapo ndipo neno letu linaanzia ili tukaweze kufundishana hizo silaha tisa ambazo unafaa utumie kwa ajili ya kumshinda shetani. Ephesians chapter number 6. Na Bwana atatubariki katika njia kubwa na kwa neema hiyo. Verse number 13 to number 18. Biblia inasema, kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu ili siku ile atakapofika mweza kuyapinga mashambulio ya adui, na mkishapingana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani. Bwana asifiwe sana. Naongea silaha tisa ambazo unaweza ukamshinda naye Ibilisi. Kwa hivyo tumepewa silaha ya kwanza kwamba ili tukaweze kumshinda huyu ambaye ni adui wetu shetani, lazima ukuwe mtu ambaye ni ukweli, mtu wa kupenda ukweli ama wa kusema ukweli, a truth person. Hiyo ndiyo silaha ya kwanza ambao ya kuweza kumshinda huyu adui wako ambaye ni shetani. Amen. Kwa hivyo tunapokuwa katika kuvaa hiyo silaha katika maisha yetu ya kukua kupenda ukweli, basi hiyo inaweza katusaidia kwa ajili ya kushinda huyo ambaye ni shetani kwetu adui. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hauwezi ukashinda shetani iwapo mpendwa, wewe hautumii ukweli, because the moment ambao unakosa kutumia ukweli, umempatia mlango wa kuweza kukushinda. Lakini kama unahitaji ukapata kushinda huyo ambaye ni adui kwetu, basi lazima ukapata kujifundisha kuwa mtu wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Number 2, the way ambao unaweza ukashinda huyu ambaye ni adui kwetu ama shetani, I'm talking about a weapon that you can use to defeat the Satan or to conquer the Satan. Basi ni lazima pia ukuwe mtu ambaye ni mwadilifu. Mwadilifu ni kusema kwamba mtu ambaye ni mtakatifu. Kwa hivyo hauwezi ukashinda shetani ikiwa wewe si mtakatifu. Kwa hivyo silaha ya kumshinda shetani ni utakatifu. Utakatifu. Bwana asifiwe sana. Na bado tukisoma pale katika kitabu cha Psalms, tuende pale katika kitabu cha Psalms chapter number 93 verse number 5. Psalms 93 and verse number 5. Tusome hapo na wewe 93 and verse number 5. Inasema, E Mwenyezi Mungu, maagizo yako ni thabiti, nyumba yako ni takatifu milele na milele. Ni takatifu milele na milele. Kwa hivyo ili ukapate kushinda adui wako ama shetani, lazima ujifundishe kuwa mtu ambaye ni mtakatifu. Uadilifu. Fason hii yangu inapenda kusema hivyo, uadilifu. But another version inasema kuhusu utakatifu. So wakati ambapo unahitaji kufanyika mtu ambaye ni wa kushinda shetani, basi ni lazima mpendwa ukapate kuwa mtu ambaye ni wa kupenda utakatifu. Na ndio maana pale Psalms bado verse number chapter 96 and verse number 9, number 9 nasema, mwabudu Mwenyezi Mungu katika patakatifu pake, tetemekeni mbele yake e dunia. Patakatifu pake. Kwa hivyo kama ni mahali patakatifu, inamaanisha na wewe ambaye unayemwabudu Mungu mahali pale patakatifu, na ni wewe lazima pia ukapate kuwa mtakatifu. Hauwezi ukaenda mahali patakatifu na wewe si mtakatifu. Kwa hivyo the weapon you can use to defeat Satan, my brother and my sister, is holiness. Is holiness. Katika utakatifu itakupatia nguvu na uwezo wa kushinda adui wako ambaye ni shetani. Luke chapter number 1 verse number 75. Luke chapter number 1 and verse number 7, number 75. Luke, tuenda hapo. Chapter number 1 verse 75. Tamanio langu ni uelewe kila ninachokufundisha kikusaidie. Maana wengine mnashindwa hapa na shetani. Inasema hivi, tuwe wanyoofu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu. Tuwe wanyoofu na waadilifu siku zetu zote. Kwa hivyo hauna choice ya kusema uwe mtakatifu leo, kesho usiwe mtakatifu. Ni uwe mtakatifu siku zote. Holy. So wakati ambapo utakuwa mtakatifu siku zote, utakuwa na uwezo wa kumshinda shetani. Hauwezi ukakuwa mtakatifu leo, kesho wewe si mtakatifu, then you expected to conquer or to defeat the Satan. You cannot, my brother and my sister. So njia ambaye ni ya kuweza kumshinda huyu ambaye ni adui shetani ni kuwa mtakatifu. That's number 2. Number 3, the weapon you can use to defeat the devil or the Satan is unity. Mahali ambapo hakuna umoja, adui hupata nafasi hapo. Lakini wakati ambapo kutakuwa na umoja, adui hapatangi nafasi. So the way you can defeat this devil is to have unity. Na ndio maana shetani unaona anahakikisha kwamba Kenya hakutakuwa na umoja, kutakuwa na uko kila utengano.
Ili apate nafasi ya kuingia katika taifa la Kenya na amwage damu ya wananchi. Lakini kukiwa ni watu ambao watakuwa na uwezo wa kuwa na umoja. Kwa nini hata kanisa siku ya leo imeshindwa na shetani? Kwa sababu we don't have unity. Because me I'm a Maximum Healing Outreach Ministry. Kuna wale wengine ambao ni wa kanisa ile ingine, sasa hatutaingiana. Lakini we forget that we serve one mighty God. We don't serve three gods or nine or 10. We serve one mighty God. But because we lack unity, the devil now have a chance to defeat us. Na ndio maana unakuta shetani ametawala makanisa ya leo, sababu hatuna umoja. Hatuna umoja kama wachungaji, hatuna umoja kama washirika, hatuna umoja kama kanisa la Mungu. Kwa sababu wewe ni wa sijui wa PCEA, wewe Catholic si kanisa. Kwa sababu wewe ni wa Catholic, kanisa la Pentecostal si kanisa. Kwa sababu wewe ni wa Pentecostal, kanisa la SDA sio kanisa. Sijui wewe ni wa wapi. Sasa we don't have unity, and that's why the devil now have a chance to defeat us. So if you need, my brother and my sister, to conquer the Satan or to defeat him, basi lazima ukapate kuwa mtu ambaye unapenda umoja. Unity. Unity is the weapon to defeat him. Amen. That's why the Bible says in the book of Psalms 133 verse number 1, 133 verse number 1. Fungua Biblia yako pia pale nyumbani usome. Inasema hivi katika 33 verse number 1. 133 verse 1. Ni jambo nzuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ni jambo nzuri la kupendeza ikiwa ndugu wataishi pamoja kwa umoja. Umoja nao, umoja. Na ndio maana hata katika jamii zetu leo zimeshindwa because we lack unity. We lack unity. But if we can have unity as a nation, if we can have unity as a church, if we can have unity as a marriage, if we can have unity as a family, the devil cannot defeat us, but can defeat us because of division. Wacha vile unakuta wanasiasa wanasemanga, "Hey, sisi tumeungana na press," inaitwa press ama inaitwaje? Sijui vituko zingine hapo. Hata sasa tumeungana tuunganishe Wakenya wote. Hakuna Wakenya wote wako hapo, ni wale wa tumbo kubwa. Maana kama uliunganisha Wakenya wote, kila Mkenya ako na gari. Kila Mkenya ako na gari. Mimi umeniletea gari kwa sababu umeunganisha. Vituko zingine hapo mnaleta tu kama wanasiasa tu kuongea tu hapo mtufurahishe sisi kwa media. That's not unity. Hakuna umoja iko hapo. Umoja ni kuhudumia all citizen. That's unity. But huwezi kutuambia umechukua mtu mmoja umemweka hapo, now it is unity. Unity for what? Unity ni kuwa umoja katika kufanya mambo kwa pamoja, si kwa fulani hawafanyi, kwa fulani wanafanya. Hiyo si umoja. Umoja ni equal. Umoja ni huku equal, aliye chini na aliye juu. You treat equally. That's now we call unity. Biblia inasema ya kwamba ni jambo la kupendeza sana wakati ambapo ndugu wanaokaa pamoja na kwa umoja, si kukaa tu pamoja, bali kukaa pamoja na kwa umoja. So we need to use this weapon to defeat the devil or to defeat the Satan by using the weapon of unity. Na ndio maana tukiwa shule tulikuwa tunaimbanga ile wimbo ya taifa. Ilikuwa kuna mahali ambapo tulikuwa tunasema na umoja. Lakini hiyo umoja, hata kama tunaimba hiyo wimbo, imekuwa sasa ni wimbo tu, haifanyi kazi. Unakuta Kenya tunaishi kama sio wa Kenya.
Kuna wale wanahisi wao wako Kenya, kuna wale wanahisi si wako Kenya. That is not unity. Unity tunahitaji sisi wote, kabila zote tuwe kitu moja. Lakini si wale ni special hao wengine si special. That's not unity. Mungu anapendezwa na wakati ambapo anapoona mandugu wanakaa pamoja, madada wakikaa pamoja, taifa likikaa pamoja, kanisa likikaa pamoja, familia zikikaa pamoja. Angalia vile siku ile ya leo shetani anatumia mlango ya kutenganisha familia ili watoto wale wanahangaika. Mke na mume wakisakosana, basi shetani amepata nafasi hapo ya kutesa watoto. Watoto wengine hata hawaendi shule kwa sababu ya lack of unity in the family, in marriage. Bwana asifiwe sana. So unity, that is now the way we can defeat this our enemy Satan. Number 4, to defeat this enemy, the weapon you can use is prayer. Prayer. Silaha ya kumshinda huyo adui wetu ni kuomba. Sasa kama wewe upendi maombi, hauwezi ukamshinda. Hauwezi ukamshinda. Ili tukaweze kumshinda huyo adui wetu, ni lazima tukue waombezi. In the book of Marko Mtakatifu, pale 9:29. Marko Mtakatifu 9:29. Biblia inasema hivi. Naye akamwambia pepo na aina hii, pepo wa aina hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa sala. Isipokuwa kwa sala. Let me use this another person here so that we can understand well. Marko Mtakatifu pale 9 29. This verse inasema akawaambia namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Hiyo ndio imeweka wazi. Isipokuwa kwa kuomba. Namna hii haiwezi pasipo kuomba. Kwa hivyo ili ukapate kumuondoa adui kwako ambaye ni shetani, sio yule mwenye mmekosana, naongea habari ya shetani hapa. Ili ukaweze kumshinda huyu shetani, mpendwa, mpaka uwe mtu ambaye ni wa kuomba. Na hapa hatujaambiwa kuombewa, tumeambiwa kuomba, isipokuwa tu kuomba. Haiwezekani kumtoa ijapokuwa kwa kuomba. Kwa hivyo the weapon you can use to defeat your devil or a Satan is to pray. Is to pray. The moment you lack prayer, now you give the Satan chance to defeat you. Na ndio maana shetani ako na kazi ya kufunga watu maombi. Badala aombe ako kwa kujipaka lipstick. Badala aombe ako kwa vitu zingine zenye hakuna. Labda uko kwa Facebook. Maana shetani anajua hiyo mbinu. Ama anakupeleka kwa TikTok, unaangalianga hapo watu wakidansi uchi. Lakini ungejua siri hii ya prayer, because ujue ya kwamba mambo mengine hayawezekani pasipo kuomba. So if you need to defeat your enemy devil, my brother, the weapon you can use number 4 is pray. Is prayer. You must pray. You must choose to pray. Luke chapter number 2, verse number 37. I think we can go to also there. 2 and verse 37. Kuna mama mmoja alikuwa anaomba hapo sana. Na ninapenda kujifundisha kutoka kwa huyo mama sana. Verse 37 inasema, naye ni mjane wa miaka 84, aondoki katika hekalu ila kuabudu usiku na mchana na kufunga na kuomba. Ila kwa kuabudu, kuomba Kufunga usiku na mchana. Ako na hiyo miaka 80 80s, 84, lakini hatoki katika hekalu la Mungu. Yeye ako hapo kwa kuomba na kufunga. Anakesha akifunga akiomba, anakesha akifunga akiomba. Sasa alikuwa anajua siri ya kushinda shetani ni kwa kufunga na kuomba, aishi katika hekalu. Na mimi sijakwambia ndio ishi kwa hekalu kama ile ya Mackenzie. But you need to pray even your house. You need to pray the time of prayer. You go to church to pray that time. The church require you to pray. You go to the certain mountain to pray. Wakati ambapo unapojitoa, unapokaa katika hiyo hali ya kuomba, basi unakuta kwamba shetani hawezi akapata nafasi ya kuja kukufinyiria. Lakini kwa nini shetani leo siku ya leo ako na mamlaka? Ni kwa sababu people they don't pray. Ukiambiwa uombe unaona kama pastor anakusumbua. Ukiambiwa uombe unaona kama pastor ako na kisirani. Ukiambiwa uombe unaona kama ni mzigo umepepeshwa. But you don't know the meaning of prayer. Na nimekufundisha hapa mara mingi sana about prayer. Huwezi sema ati hujaielewa mambo na maombi. Hata shuleni watoto wanafundishwa maombi. Wanafundishwa kuomba watoto shuleni. Sasa hata wewe huwezi sema ati hujui kuomba na ulifundishwa kwa shule. The Father who art in heaven. You know that prayer. Hata ukiomba kwa lugha ya mama yako, basi Mungu anasikianga hiyo maombi, si kwamba asikii. Unaweza ukaomba hiyo lugha yako yenye unaelewa, kama hujui Kizungu, kama hujui Kiswahili, but you can use your language to pray. That's the weapon you can use. First Peter chapter number 4 verse number 7. First Peter chapter number 4 and 7. Verse ni hii inasema, kwani mwisho wa mambo hayo yote umekaribia, basi iweni na akili mkeshe katika sala. Basi iweni na akili mkeshe katika sala. Sala ni maombi. Mwisho wa mambo hayo yote, basi iweni na akili. Ni kwa sababu ya nini? Ya kuweza kuomba. Iweni na akili ya kupata kuomba. Kwa hivyo tuombe. Kwa hivyo kuomba ni kukuwa na akili ya kushinda shetani. Mnaita aje shetani kikwenu? Unaweza at least unaweza ukaelewa. Sasa wakati ambapo unapokuwa mtu ambaye wa kuomba, unakuta kwamba unashinda huyu shetani. That's the weapon you can use to defeat him. Number 5, silaha ambayo utatumia kwa ajili ya kumshinda shetani ni kuwa mtu ambaye ni ujasiri, mtu ambaye aliye na ujasiri. Ujasiri. Ujasiri ni mtu ambaye ni shujaa katika ulimwengu wa kiroho, si wa kuogopa. Yaani mtu ambaye si muoga, huyo ndiye mtu ambaye ni jasiri. Wakati ambapo unapokuwa mtu ambaye ni jasiri, basi uko na uwezo huo wa kuweza kumshinda adui. Hawezi ukashinda huyo adui ambaye ni shetani na ilihali wewe ni muoga. Silaha ambayo utatumia kushinda huyo ambaye ni shetani, lazima ukuwe mtu ambaye ni jasiri. Hebrews chapter number 10 verse number 37. 35, samahani. Hebrews and chapter number 10 verse number 35. Biblia inasema verse 10, chapter 10 verse 35 inasema hivi: basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Msitupe ujasiri wenu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutupa ujasiri wake. Kwa hivyo ukitupa ujasiri wako, na wewe shetani amekukamata. Daudi wakati alikuwa anaenda vita, kalikuwa kijana kadogo hivi. Lakini kalipoenda kwa vita, kile ambacho hata kama Goliathi alikuwa mtu ambaye ni mzoefu wa vita, Kutoka utotoni mwake. Kile Daudi alichofanya, alijijaza na ujasiri. Akasema hata kama huyu mtu amezoea vita, nitamshinda. Na kwanza nafikiria Daudi naye alipata hii ujasiri kwa sababu yule mfalme alisema sasa mwenye atashinda na kampatia kasichana. Hata wewe sasa hii ukisikia Ruto anakupatia huyo msichana wake na hujaoa, si unaweza furahia sana? Ruto sasa hii aseme sasa mimi napeana huyu msichana wangu mwenye anashinda. Inakwambia utajijaza hata kama wewe ni mwoga, utajijaza kupigana mbaya sana. Na unajua ukipewa msichana wa Ruto, uko na gari, uko na security, uko na everything. Sasa nafikiria na hiyo Daudi naye alijijaza na hiyo. Aliposikia tu mfalme anapeana msichana, hii ni kazi kidogo sana. Akasema natumia mpaka meno kupigana. Na akapigana vita. So ndio maana tunaambiwa ya kwamba tusitupe ujasiri wetu. Maana uko na thawabu kubwa. Uko na dhamana kubwa. Wakati ambapo tunapotupa ujasiri wetu, tunapoteza hii thawabu. Thawabu ni ile zawadi, the gift. So the moment we lose this, tunakuta kwamba tumepoteza mpaka hiyo ambaye ni gift tungepata, ama ile thawabu ambayo tungepata. Kwa hivyo ujasiri ni weapon ambaye inaweza ikakusababisha ushinde adui shetani. You cannot defeat the enemy devil or Satan kama mpendwa hauna ujasiri. Ujasiri. Mimi nakwambia ukiwa mtu wa deliverance na una ujasiri, akiachana na deliverance. Deliverance ni kitu kingine funny sana. Inahitaji mtu ambaye si wa kustuka, yani uko na roho ingine kama ya Raila. Unajua Raila ni mimi nilimpenda juu ya hiyo kitu. Raila alikuwa na roho, yani roho ingine mpaka unashindwa hii roho ni kama si ya mwanadamu. Maana hakuna mahali alikuwa anastuka ati sasa atakufa, alikuwa ako tayari kufa na kupona. Na hiyo ndio wanajeshi wanakuanga nayo. Wanajeshi wanakuanga na hiyo roho. Hawana shida na kukufa. They can die or to live. No retreat and no surrender. Hiyo ni roho ya ujasiri. Sasa lazima ukuwe mtu ambaye ni mtu ambaye aliye na ujasiri ndani yake. Mtu ambaye si wa kustuka na mambo ndogo ndogo. Hata kama ni hatari unasema I can conquer. Hiyo ndio Daudi alikuwa naye. Sasa na wewe lazima ujifundishe kuwa na ujasiri ndani yako. Ujasiri ni kitu ambacho cha kujiamini. Usiongojee mtu akwambie kuwa jasiri. Lazima wewe mwenyewe ujikubalie ndani yako. Useme I don't want to fear. Lazima nikuwe mtu ambaye ni jasiri, si wa kustuka. Hiyo ni kitu unaamua mwenyewe. Hata kama unaona jambo hili ni ngumu kabisa, unasema I cannot fear. Hiyo sasa ndio hiyo ujasiri. Niliona kama yule msichana alikuwa ananyang'anywa simu pale kwa mtandao. Unakuta ni yule msichana alikuwa na ujasiri because yule man ako na bunduki na iko na marisasi, na msichana anakimbisha yeye, na kwanza anatoroka na simu, anaenda ananyang'anywa na anakimbisha mwizi aliye na bunduki. Huyo msichana ni shujaa. Na yule msichana mwenye alikuwa anaokoa wale watu wanafunzi wenzake huko utumishi, sio alikuwa anaitwa Cecilia. Yule msichana alikuwa na ujasiri, ni moto unateketeza watu na yeye ako hapo kuokoa. Basi yule mtu ni shujaa, ni jasiri. Jasiri. Kwa hivyo ili ukapate kushinda shetani ni lazima ukuwe mtu ambaye ni jasiri. Jambo lingine ambao ili ukapata kushinda shetani ni kuwa imara kwa Mungu. Kuwa imara kwa Mungu. Be firm to God or firm to be God, to God. Or to stand to God. Hauwezi ukaniambia utashinda shetani kama una au yuko imara kwa Mungu. Sasa watu wengi wako fukufuku, si wa Mungu, sio wa shetani, si wa wapi. Hata wanasiasa kuna wengine ni fukufuku, si wa UDA, si wa ODM, si wa PC, sijui wapi. Yaani hawana the exactly wako wapi. Hawa ni fukufuku. Sasa Mungu anataka wale watu ambao ni imara kwa Mungu. Ukiwa imara kwa Mungu, Shetani hawezi kuja hapo. Anakuja aje kwako? Anakutoa aje hapo? Yaani Mungu amekushika hivi na mkono wake. Alafu shetani akuja kutoa hapo. Mungu akiwa ako wapi? Hebu enda utoe Ruto sahi kwa State House na ako na Jesu hapo wamezunguka kila mahali. Jaribu uone kama utarudi. Inawezekanaje kama Jesu anaweza linda rais hivyo? Ishindwe Mungu ashinde kulinda mtu wake ako kwa mikono yake? But sasa si problem mali iko, kile ambacho shetani anakuja anatutoa kwa mikono hiyo ni kwamba hatuko watu ambao wako firm to God. We are not firm to God. And that's why the devil used that advantage to defeat us. Kwa hivyo ili ukapate kushinda shetani ni lazima ukuwe imara kwa Mungu. Wathesalonike wa kwanza pale 3:8. Tusome hapo. 3:8. I wish mtu ambaye ninafundisha siku ya leo akapate masikio ya kiroho ili akaelewe. Wathesalonike pale wa kwanza 3 mstari wa 8. Biblia inasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira, samani siyo, nimesoma Kolosai. Wathesalonike pale 3:8 inasema hivi, kwa kuwa sasa twaishi ikiwa nyinyi mnasimama imara katika Bwana. Ikiwa nyinyi mnasimama imara katika Bwana. Kwa hivyo ili tukapate kuweza kushinda shetani, ni lazima wapendwa tujifundishe kusimama wima, kusimama imara kwa Mungu. Simama imara kwa Mungu. Tangaza msimamo. Kuna mwimbaji aliimba hiyo wimbo akasema tangaza msimamo. Tangaza msimamo. Basi unapotangaza msimamo ukapate kuwa imara kwa Mungu. Unapokuwa imara kwa Mungu, shetani hawezi akakushinda. Wewe ndio utashinda shetani. Maana shetani kila anachotaka ni kwamba watu wasiwe imara kwa Mungu. Lakini wakati ambapo unapokuwa imara kwa Mungu, basi ni silaha ambaye ya kumshinda huyo adui shetani. Kuwa imara kwa Mungu. Imara kwa Mungu. We are going number, is it number 7? Yes. Jambo lingine ambalo ama silaha nyingine ambayo ya kushinda shetani ni obedience. That's number, is it number 6? Yes. Obedience. Obedience. Sasa unapokuwa mtu ambaye ni mtiifu, unakuta kwamba hapo ndipo utashinda shetani. Lakini watu wengi wamekosa utiifu. Na ndio maana shetani naye anakuja anawakandamisha. Hebrews chapter number 5 verse number 8. Hebrews chapter 5 verse number 8. Biblia inasema, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo aliyompata. Ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso ambaye aliyeweza kupatana nayo. Kwa hivyo ni lazima ujifundishe kutii. Hata katika mateso ujifundishe kutii. Obedience is the weapon to conquer Satan. Kama mpendwa wewe hauna roho ya utiifu, neno la Mungu likikwambia jambo hautatii. Mchungaji wako akikwambia jambo hautatii. Ukiletewa ndoto hautatii. Obedience, that is the weapon you can use to defeat the devil. Hauwezi ukashinda shetani mpendwa kama wewe si mtiifu. Kama wewe si mtiifu. Unajua ni kama vile unakuta vijana wetu wanakubali kutumika vibaya na wanasiasa. Because they lack obedience. So kama wangekuwa watiifu, wangetii wazazi wao. Sasa mwanasiasa anakuletea 200, unaenda unaua mtu mwenzako.
Mwenye unasumbuana na yeye kuomboana na chumvi hapo. Huyo mwanasiasa amekulipa 200, amepanda ameenda na gari, amepanda ameenda na ndege, wewe umepaki hapo. Umepaki hapo na kangara yako hapo. Na wanapaki huko wakiongea kwa media na kutuchekelea hapo vile tunateseka hapo. Lakini kama tungekuwa na akili, tukuwe na obedience ndani yetu, tukuwe na utiifu, tutii sheria ya Kenya. Inasema ya kwamba tukuwe watu ambaye ni wa kutii sheria. Na sheria ni moja kwamba usiue. Hiyo ni sheria. Lakini leo hii watu si watiifu. Watu wanapuuza mpaka koti yenyewe. Hawawezi wakatii koti ikiamua kitu, watapuuza kwa sababu wako na power. Power mpendwa inaishanga. Kesho unarudi opposition. Usijifune na power. Power or exchange. Power or exchange is not permanent power. Uhuru Kenyatta alikuwa power, leo hii hayuko power. Hata mwingine pia naye Matiang'i alikuwa power, leo hii hayuko power. So hata wewe uko power leo, usifikirie utaishi power, utakuwa na wewe si power tena. Basi hiyo sheria uliye kataa kutii itakufuata hapa. Itakufuata hapa tu ulikataa kutii. Obedience is very important in every human being. But tunashindwa kwa sababu we are not obedience. We disobey. Tunakataa kutii. Mungu anatuagiza tuyatende, naye tunashindwa kuitenda. Na ndio maana tunakuta kwamba kwa sababu ya hiyo tunakuta kwamba tunashindwa na huyu adui wetu shetani, because of lack of obedience. Obedience. Lazima mpendwa tukaweze kujifundisha kuwa watu ambao ni watiifu, watu ambao ni wakutii. Maana kutii ni jambo ambalo unafaa uelewe ya kwamba ni kuamua kutii. Kuamua kutii. Filemoni pale mlango wa kwanza aya yake ni ya 21 inasema hivi: kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Kwa kuwa kutii utafanya zaidi, ndio maana nimekuandikia. Lakini leo hii hata unakuta hata mtu anachoka kuandika kwa sababu sasa uwezi ukatii. Lakini hapa Filemoni anasema ya kwamba kwa sababu ya kwamba ulitii ndiposa nimekuandikia, maana utafanya zaidi. Obedience. Obedience. Philemon chapter number 1 verse number 21. Nasema kwa sababu, wacha nirudie, kwa kuwa na kuamini kutii kwako ndiyo maana nimekuandikia nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nilisemayo. Kwa kwamba ni kuamini na kutii. Na ndio maana akamwandikia Philemon chapter number 1 verse number 21. Kwa hivyo obedience is the weapon you can use to defeat the devil. Sasa kama unahisi kwamba ndani yako hauna utiifu, hauwezi ukashinda shetani. Wewe achana na yeye akufinyiliange vile anataka. Because utamshinda aje na una obedience? Wewe si mtiifu. Katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 17, when you read from verse number 8 to number 13, nasema ya kwamba ikiwa kuna jambo limekupita wewe, basi nenda kwa kuhani ama mwamuzi atakaye kuwa siku hiyo, utajisomea on your own time. Wakati ambapo basi hilo jambo limepita nyinyi, basi ile uamuzi watakaye kuwapatia fanyeni sawa sawa vile watakavyo wapea uamuzi huo, bali yule atakaye chikinai na huyo mtu na afe, ili aondoe uovu kwa Israeli. Sasa ndio nakuta kwamba watu wengi kwa sababu ya kuasi, kutotii, wamekufa kiroho, wamekufa katika hata kimwili, wamekufa vitu zao kwa sababu ya disobedience. Disobedience is very dangerous in a human being. It's very dangerous, my brother and my sister. Kwa hivyo ni vyema na ni jambo la kupendeza tutakapoweza kujifundisha na kuweza kuwa watu ambao ni watiifu. Tutii kama watu wa Kenya.
Tutii kama watu wa Kenya. I remember the time ya wakati wa election, koti kaamua ya kwamba Miguna Miguna arudishwe Kenya, lakini kwa sababu ya watu walio kwa power hawakutii, because they have power, they can do anything. Sijui kama hii sheria ya Kenya inakuwa kwa watu wadogo, wale watu samaki kubwa, hiyo sheria ni kama ifanyangi kazi kwao. I don't know and I don't understand. Walikataa kutii. Sasa leo hii wako kwa opposition. Nao wakiona ile imekataa kutii, sasa walio kwa power wanaonanga wala watii, na wao wenyewe walikuweko na wakakataa kutii the same. Sasa wakati hapo unakataa kutii, watoto wako watafika maana hayo watakataa kukutii. Uelewe hiyo. Shetani atatumia hiyo nafasi hapo. So kutii ni kwa kila mmoja, kwa mkubwa na kwa mdogo. Niliona pale kuna airport ile inajengwa hapa kule kwenda kule kwa kina naibu rais huko. Lakini koti licha kwamba imesema watu watii, hawawezi wakatii because they have power. Hawawezi wakatii, they have power. But remember that power, that is the day will end. So kutii ni kwa kila mmoja, it's not a matter of choice. Na ndio maana shetani hutumia nafasi hiyo ya disobedience. Disobedience is very dangerous. Utiifu, mpendwa, ni kitu ambacho ni cha thamana sana katika maisha na katika kufanikiwa kwa kushinda shetani. Jambo lingine ambalo ni namba 7, forgiveness. The weapon you can use to defeat devil or Satan is forgiveness. Forgiveness is not easy, but you have to pray God to give you grace to forgive. To forgive. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Luke chapter number 17 verse number 3 and 4. Hapo ndio inaweka wazi sana. 17, Luke 17 verse number 3 and 4. Inasema vizuri sana. Inasema, jilindeni kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Akitubu msamehe. Jilindeni. Kwa hivyo ikiwa ndugu yako atakosa, akitubu umsamehe. Verse number 4 inasema ya kwamba na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nisamee, msamee. Forgive. So the weapon you can use to defeat your devil or Satan, my brother, my sister, you have to pray God to give you the grace to forgive. Neema ya msamaha. Utakaposamehe wazazi wako, mandugu zako, madada zako, majirani zako, yeyote ambaye amekukosea, hiyo ndiyo njia ambayo inaleta kushinda adui. Na yule ambaye anayekuomba msamaha, ombe msamaha wa genuine, isiwe kama ile ya wanasiasa wa Kenya. Genuine forgiveness. Na ukisamea, samea na usahau. Shetani hupata nafasi kwa maisha ya mtu ama kwa maisha yetu kwa sababu ya kwamba tunakosa msamaha ndani yetu. Tumekosa msamaha. Sasa shetani naye anatumia hiyo nafasi ya kutosamehe ili atutese, ili atufinyilie, ili atukandamishe, because we lack forgiveness. So we must learn to forgive. We must learn to forgive. Bwana Yesu asifiwe sana. Forgiveness is the weapon you can use to defeat Satan. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And verse number Hapo verse number 3 inasema ya kwamba na akitubu mara saba, akukosea mara saba na arudi mara saba kwa siku, akikwambia nisamee, umsamee. Kwa hivyo haimaanishi ni mara ngapi amekusamea, bora tu amerudi amesema pole. You have to forgive. Umsamee. Haleluya. Sasa unapomsamee basi unakuta ya kwamba shetani ana nafasi ya kwenda ku accuse kwa sababu ya kwa Mungu. Kama leo kila mwanasiasa akisimama ana accuse Gachagua kwa sababu ya nini? Kabila yetu. Kabila yetu. So wanapata nafasi ya kumuaccuse na hiyo. Kwa hivyo naye shetani anapatanga nafasi ya kutuaccuse kwa kutosamee. Anatupelekeanga hiyo mashtaka, anasema hawa watu si wamekataa kusamee. Hawa watu si wako. Hawataki kusameana. Naye Mungu anaangalia anasema haya, wamekataa kusameana. Oh. Sawa basi. Sasa unataka tufanye nini? Shetani anasema si unipatie nafasi uone vile nitawafanyia. Naye Mungu anamwambia basi enda basi ufanye hiyo kazi. Sasa unateswa na adui ambaye ni shetani, anakufinyiria. Wewe unasema ni kama Mungu hayuko. Na kweli hayuko kwa sababu ya sasa tayari ameondoka kwako. Na ni kwa nini? Umempatia nafasi shetani. Forgiveness is the weapon you can use to defeat devil. The weapon you can use. Remember, I'm talking about the weapon that you can use to conquer Satan. Amen. Jambo lingine ambalo ama silaha nyingine ambao unafaa kutumia kwa kuweza kumshinda shetani ni kuwa imara kwa imani. Imara, firm in faith. Firm in faith. Not just faith, but firm in faith. Imara kwa imani. Katika kitabu cha 1 Corinthians chapter number 16 verse 13. 1 Corinthians chapter number 16 13. 16 13. Biblia inasema hivi: Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mukae hodari. Fanyeni kiume mukae hodari. Simameni imara katika imani. So you must stand firm in faith if you need to defeat Satan. Kumshinda mpendwa shetani ni lazima ukaweze kujifundisha kusimama wima katika imani. Kusimama wima katika imani. Usiwe mtu ambaye uko na imani ya kuyumbayumba. Imani iliyo imara. Imani ambayo iliyo imara. Mahali ambapo unaamini, usikubali utolewe katika hiyo imani. Usitolewe katika hiyo imani. Usikubali kutolewa katika hiyo imani. Kama mimi mtu hawezi nitoa katika imani ya deliverance. Haiwezekani. Hata iwe aje. Niko na imani hapo kwamba Mungu amenipatia uwezo na mamlaka ya kufufua waliokufa, ya kutoa mapepo, ya kuponya wagonjwa. Hayo ndiyo maneno ambayo Mungu alisema kupitia mwanaye, ya kwamba nimewapatia uwezo wa kufufua wafu, kuwaponya na kuweza kutoa mapepo. Hiyo ni mamlaka tuliyopewa. So huwezi nitoa kwa hiyo imani. Sasa na wewe, na ndio maana Paulo anasema ya kwamba basi na mtu yeyote asikuje tena akawafundisha mambo mengine na akawatoa katika imani ile tuliyowafundisha. Sasa hiyo katika maneno ambayo ninao kufundisha ni imani yako ninayoijenga. Ni imani yako ninayoijenga kupitia neno hili ninalokufundisha. Sasa ndio maana maandiko yanasema kwamba tukaweze kusimama katika kiume na kukua imara katika imani. So you need to stand firm in faith so that you can defeat the Satan.
Huwezi ukashinda shetani mpendwa, kama wewe mwenyewe hauyuko imani na imara katika imani. Leo unaamini, kesho unasema ni kama naona kama Mungu hatendi. Sasa wewe huwezi shinda. Kushinda ni kuamini. Hata kama wakati kunaonekana ni kubaya, bado uko katika hiyo firm in faith that I will win. I will win. I will win. Kuna vitu ambavyo mimi nakatanga kabisa kushindwa. Saa zingine naweza ona kabisa hii kitu naye ni ngumu, lakini naamini Mungu ya kwamba hii kitu si ngumu. Kwa mwanadamu kama mimi naweza ona nyewe ni ngumu, lakini kwa Mungu najua hii si ngumu. Kwa hivyo huwezi nitoa kwa hiyo imani ya kwamba hii si ngumu. Niko na imani firm to God ya kwamba hii sitashindwa. Sitashindwa. Na Mungu anapenda watu ambao wako very firm in faith. Siku leo uko na imani iko juu hivi, kesho unarudisha hivi imani. Imani yako inafaa kuwa firm. Yaani firm ni kusema kwamba uko na msimamo wa imani hiyo. Wale watu ambao ni wa SDA, hauwezi ukawabadilisha kwa imani ile wako naye. Ile imani ya SDA wako naye huwezi itoa hapo. Si rahisi kutoa mu SDA kanisani. Lakini hawa watu wa fugufugu hawa wa kiroho, leo ako hapa ameamini kidogo, kesho anasema ni kama hii ni kama mapepo. Ametoroka hapo. But people ambao ni Waislamu, watu ambao ni wa SDA, watu ambao ni wa Catholic, those people they have strong firm in faith kwa ajili ya church zao. Wewe sikia wakisema pastor wao ni mbaya. Wewe sikia wakisema ati father wao ni mbaya, lakini enda kanisa la kiroho utakuta wamekalia chini ya pastor wao chini na ni washirika wa hiyo kanisa. Hii ni kama pastor wetu siku hizi, na siku hizi amekuwa mkora, anatuambianga ati tutoe pesa na hiyo pesa hata sio anapelekanga wapi. Na ukienda Catholic wanaambiwa toa pesa wanunulie father gari. Na wewe sikia wakicomplain. Kanisa la kiroho enda useme wanunue gari, uone vile wataanza kampeni hapo. Utasikia wakisema kwani anataka gari ndio waendange na mke wake. Unashindwa naye mke amefanya nini? Na mke ameingilia wapi na gari ya pastor? Na kama pastor amenunuliwa gari, kwani mke wake atakuwa yeye anaangi ama anatembea kwa miguu? Hata ingia kwa hiyo gari na hiyo gari pastor watakuwa wanakaanga na nani? Lakini sasa kwa sababu lack of firm in faith, that's why unakuta kwamba kanisa la kiroho hatuna nguvu. Lakini kanisa la Catholic unakuta wananunulia father gari na hawata complain. Usifikie ati Catholic hawatoangi pesa, ama usifikie ACD hawatoangi pesa. They give. Hata kwanza father wa ACD, pastor wa ACD wanalipwanga mshahara. Na wewe sikia wakicomplain hapo wakisema ati tunalipa pastor mshahara. Lakini hawa watu wa kiroho wacha walipe mshahara pastor siku mbili, utasikia wakicomplain, kwani sisi ndio tunamlisha? Kwani sisi ndio tunamnunulia nguo? Kwani sisi ndio tunamlipia watoto shule? Hata hawajali hiyo kama mtoto wa pastor ataenda shule ama hataenda. Hiyo si kazi yao. They are not strong in faith. They are not firm in that faith. Ile mafundisho pastor wa kiroho anafundisha watu wengi hawashiki. Hata sasa hivi nakufundisha hapa si yote utashika. Ingine hata ni kama ninapiga kelele hapa. Lakini wale watu wale ambao ni Waislamu wameshika madarasa from the day one. Watoto wanalelewa wakiwa na madarasa. Wanaelewa, wanafundishwa mafundisho yale yote, hata kama hawatajua hiyo Kiarabu, lakini unakuta kwamba wameshika misimamo yao. Huwezi toa Muislamu ovyo ovyo hivyo unamleta katika kanisa la kawaida. Hauwezi. Because those people they have strong faith. They have strong faith in Islamic. They have very strong faith. Na ndio maana nakuambia mtu wa Mungu siku ya leo, ili ukapate kushinda shetani, lazima ukuwe na firm faith in the Lord. Uwe na imani iliyo kubwa na unaamini kwa Mungu kwamba hii jambo inawezekana. Yaani uwe na imani ambayo iko firm. Sio leo uko hapa, kesho uko hapa. You stand firm in your faith. Shetani hawezi akakushinda kama uko na imani ambayo iko very firm. Shetani anakushinda kwa sababu ya kwamba you lack firm in faith. Unakosa msimamo kwa imani. Anapata nafasi hapo. Jambo lingine ambalo unafaa kuelewa ya kwamba, ama silaha nyingine ambao ni namba 10, nimeongezea moja. Namba 10 ni kwamba Hope to God. Hope to God. Kuwa na tumaini kwa Mungu. Hiyo ndiyo silaha ambayo itakusaidia kupata kushinda adui ambaye ni shetani. Bwana asifiwe sana. Romans chapter 12 verse number 12. Romans 12 12. Biblia inasema hivi: kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Mkiwa na hiyo imani na hiyo hope na hiyo yote ya kwamba sasa ninalofunga chapter hii ama katika mafundisho haya ni kwamba hope, hope, kwa tumaini mkifurahi. Kwa hivyo kwa tumaini, to have what we call hope, mpendwa, hiyo ndio itatusaidia kushinda. Tunakuwa na ile tumaini, tunakuwa na hiyo tumaini, tunakuwa na hiyo tumaini. Tumaini mpendwa ni chanzo ama ni silaha ambayo ya kupata kushinda huyu adui wetu ambaye ni shetani. Adui wetu ambaye ni shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ili tukaweze kupata kushinda shetani ambaye ni ndiye adui wetu, lazima wapendwa tujifundishe kukuwa na tumaini. Kukuwa na tumaini ni kwamba hata kama ni kubaya, bado uko na tumaini ya kwamba utafanikiwa. Ayubu anasema ya kwamba hata kama ngozi yangu itachakaa, bado niko na tumaini ya kwamba nitamuona Mungu kwa macho yangu mwenyewe. Ayubu alikuwa na tumaini. Kwa hivyo nasi tujifundishe kuwa na tumaini kama la Ayubu, ya kwamba hata kama mambo imeenda vibaya, basi tuko na tumaini ya kwamba tutashinda. Basi tuko na tumaini ya kwamba tutafanikiwa. Me, I always have very very strong hope to God. Naamini siku moja nitakuwa tajiri mkubwa. Mimi siangaliangi hizi challenge sasa hii saa hii. Ninaangalianga kule ile tumaini niko naye ya kwamba siku moja nitakuwa mhubiri mkubwa. Ya kwamba siku moja nitakuwa na TV ya Maximum. Ya kwamba siku moja nitakuwa na nyumba kubwa. Ya kwamba siku moja nitakuwa na kazi yangu mzuri. Ya kwamba siku moja nitakuwa na gari yangu mzuri. Ya kwamba siku moja watoto wangu watasomea UAS. Ya kwamba siku moja, yani niko na matumaini. Nitakuwa nasafiri kwenda outside in Kenya kuhubiri Injili, kama kupanda ndege, kama kupanda gari ya kwenda kuchukua viazi ama kuchukua matunda ama kuchukua matoke. Nitakuwa ninapanda hivyo because I have hope. Niko na tumaini. Haleluya. Tumaini mpendo, hiyo ndio itakusaidia ni kwa sababu ya kuweza kushinda shetani. Hebrews chapter number 16 verse 11, Hebrews 6:11. Hebrews chapter 6 verse number 11. Biblia inasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidirishe bidii ile ile na utimilifu wa matumaini hata mwisho. Na matumaini hata mwisho. Kwa hivyo uwe na hiyo bidii ya kukua na hiyo tumaini hadi mwisho. Hope, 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 hope is the weapon to defeat the devil or to conquer the devil. Hauwezi ukashinda shetani mpendo kama huna tumaini. Because shetani atakuja hapo kukufunja moyo ili ukate tamaa. Lakini the moment utakapokuwa na ile strong hope to God, hawezi pata nafasi kuja kwako. Unakuta kwamba hata akitaka kupata nafasi, anakuta hiyo nafasi haipati. So you must have a strong hope to God. First Peter chapter number 1 verse number 13. First Peter chapter number 1 and verse number 13. Chapter 1 verse 13. Inasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Kristo. Kukuwa na hiyo tumaini kwa ufunuo wake Kristo. Kwa hivyo ni tukue na ile tumaini. Kama saa hii kila mmoja anatumainia siku moja, siku itafika watu tutachukuliwa kwenda mbinguni. Wale waliolala watafufuliwa. Hiyo ni tumaini. Tuko na ile tumaini kwamba kuna siku ya kufika mwisho. Kuna siku ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio maana tuko makanisani, because tuko na hiyo tumaini. Tuko na hiyo tumaini ya kwamba waliolala watafufuka. Kwa hivyo hiyo ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini. Maana yanasema kwamba tukapate kufanya bidii katika ile tumaini ya kwamba ya Yesu Kristo. And chapter 3 verse 15 au First Peter chapter 3 verse 15, tunapoenda kuenda after service or the show, verse 15 nasema, muwe tayari siku zote mkijibu kila mtu waulizaye habari za tumaini ililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa upole na kwa hofu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nili tukaweze kumpata kumshinda shetani, wapendwa, ni lazima tukaweze kuwa na tumaini. Hope to God. Tuwe na tumaini. Tuwe na tumaini. Basi tunapokuwa na tumaini, hiyo tumaini ndio itakayofanya tukaweze kumshinda shetani. Nilikufundisha njia silaha 9 za kushindwa na shetani, kama zile ambazo anatumia kukushinda. Leo nimekufundisha silaha 10 ambazo wewe utatumia kumshinda. Kwa hivyo leo nimekuongezea moja ya kumshinda. Kwa hivyo ile nyingine, ile ya kuongezea, wakati umempiga umemshinda, unampiga zaidi. Unampiga zaidi. Haleluya. Ili asikushinde. Naamini kufikia hapo umebarikiwa. Naamini kufikia hapo umeelewa silaha zenye unafaa kuwa nazo. Haleluya. Kwa hivyo niko na uhakika ya kwamba utapata kumshinda sasa ambaye ni shetani kwa maisha yako. Utamshinda. Kama utashika sheria ama silaha hizi ambazo nimekupatia na usifunge katika maisha yako, basi utakuwa na uwezo wa kushinda shetani. Naomba nikapate kuomba mtu ambaye ananisikiliza. Natamani nipate kuomba na mtu ambaye alikuwa ananifuatilia katika mtandao. Natamani nikapate kuomba na mtu ambaye ananitazama katika runinga. Ili diposa tupate kumaliza ibada hii. Lakini kabla sijafanya hiyo yote, natamani kuombea mtu ambaye uko hapo hujaokoka, unatamani kuokoka, unatamani kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yako. Basi mimi niko na nafasi hiyo nipate kuomba na wewe. Na kwa njia hiyo basi Mungu wa mbinguni najua atakutenda mambo makubwa. Basi rudia maombi haya nyuma yangu kama uko tayari hapo katika wokovu. Sema, Bwana Yesu, nadhubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Nimetubu dhambi na makosa. Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo nifanye kuwa mwanao. Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako. Kuanzia siku ya leo nimekataa shetani na kazi zake. Bwana Yesu, njoo ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amina. Basi nataka nifanye muujiza hapo kwa nyumba. Chukua maji yako hapo kwa nyumba. Nataka niombe na maji haya, maana mimi niko na yangu tayari, na ninaamini hapo kwako pia nyumbani, hapo kazini, popote pale uliko, Mungu atafanya muujiza. Maana shetani amekutesa sana na nimekuja nimuondoe, na Mungu ataachilia neema. Basi shika redio yako, wala wa runinga, nyosha mikono yako kuelekeza kwa screen, na wengine wala mnatumia mtandao ya kijamii bila shaka pia shika hizo simu zenu ama mwelekeshe mikono kwa screen.
Na Mungu ataachilia neema. Tuombe. Baba wetu uishie milele, ninakuabudu na ninakutukuza. Naomba kwa ajili ya huyu ambaye ameokoka siku ya leo, Jehova Jire, na mkabidhi mikononi mwako. Nakataa Bwana silaha zote adui anaweza tumika kwa ajili yake. Naachilia neema, naachilia kibali, naachilia baraka Bwana kwa maisha yake kwa jina la Yesu. Naomba Bwana kwa ajili ya huyu mama alikuwa ananitazama, huyu mzee, huyu kijana, huyu mtoto. Baba, kwa jina la Yesu, ninaachilia Bwana kibali chako. Ninatangaza baraka, natangaza uwezo na mamlaka juu yao Bwana. Mahali ambapo adui alikuwa anapitia ili kuwashinda, Baba, nimewafundisha siku ya leo Baba jinsi ya kushinda shetani. Jehova Jire, naomba ukawapatie uwezo na mamlaka Baba, kuanzia siku ya leo hawatashindwa tena na shetani katika jina la Yesu. Baba wetu umetukuka Bwana, umeinuliwa Jehova Jire, umetamalaki katika jina la Yesu. Baba wetu wewe ni Mungu unaweza, hakuna mwingine aliye kama wewe. Baba, ninakutukuza na ninakuinua Mfalme. Jehova Jire, utawale na hata uonekane kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Naombea maji Bwana, si maji tena, bali ni damu yako Bwana. Nikaondoe kila maroho yote yaliyotesa watu wako, kila mapepo yote adui yanapitia Baba, ikaondoke katika jina la Yesu. Baba Jehova Jire, na wabariki watu wako na inua anga yao kuanzia siku ya leo Bwana. Baba, wako juu ya mamlaka ya adui. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen. Kunywa hiyo maji. Amen, amen, amen. Na naomba kabla sijawaaga katika live service, ningependa kuchukua nafasi hii nikupe nafasi ya kutoa sadaka zako, nafasi ambaye ni ya kuweza kubariki kazi ya Mungu, na namba ambayo ungependa kutoa sadaka yako kwa hiari, because we don't force people to give. Basi namba ambayo unaweza tumia ni 0746 10 61 63, 0746 10 61 63. Kwa niaba ya wale ambao mko nje ya Kenya, basi tumia namba hii ambayo ni WhatsApp number +254 0717 35 85 79. Hizo namba pia unaweza ukatumia kwa njia ya kutuma your prayer request yako. Ungependa niombe na wewe na ungependa Mungu akusaidie kwa jambo moja au lile lingine, basi tumia hizo namba na tukaweze kuwasiliana na kuomba pamoja. Naamini ya kwamba Mungu atakubariki na atakujibu maombi yako kwa njia kubwa. Amen. Basi jina langu ni Apostle Daniel GM, ambaye aliyekuwa mwenyeji wako, ambaye aliyekuwa host wako siku ya leo. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi yako kupata kunisikiliza na kunitazama. Na wale ambao kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, The Voice of Altar, ibada hizi, Bwana awabariki. Upande ule mwingine wa studio wa pili, Bwana awabariki na watende mambo makubwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha basi ibada hizi, kutoka kwangu mimi sina la ziada, bali ningependa kukushukuru kwa sababu yako wewe kunisikiliza. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Shalom, God bless you. Tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu.